Hii miradi inaitwa miradi ya kimkakati. Mheshimiwa Rais Magufuli aliweka miradi nchi nzima imetawanyika kwenye majiji, manispaa na halmashauri mbalimbali. Nia yake ya kwanza kama sheria inavyosema, kuziwezesha majiji yetu, halmashauri zetu, manispaa zetu kutoa huduma bora kwa wananchi wake. Huduma bora maana yake nini? Kama ni masoko, yawe ni masoko ya viwango ambayo yanatoa huduma za masoko zinazotakiwa. Kama hapa tunapozungumza kwenye jiji la Mwanza. Jiji la Mwanza lazima soko kuu la Mwanza liendane na hadhi ya jiji lenyewe. Soko lilokuwepo, tunawashukuru sana wazee wetu waliotangulia, walijenga, limetusaidia, hatuwezi kubeza, limetusaidia mpaka tumefika hapa, tumepata uwezo huu leo hii. Sasa Mheshimiwa Magufuli amekuja anajenga soko lingine la zuri la kiwango cha kisasa ambalo litaishi tena miaka zaidi ya 50 ijayo. Lakini la pili, sisi wafanyabiashara tujitayarishe kuboresha biashara zetu. Maana mtu anaweza kusema huu uwezeshaji unaotajwa ni nini? Inapojengwa miundombinu ya aina hii, maana ni uwezeshaji, na wewe utalazimika ufanye biashara za kiwango hiko. Na hii ndio dhana ya serikali, kuwawezesha wananchi wake ili kila mtu aweze kuboresha kipato chake, mtu mmoja mmoja, na jamii nzima iweze kuboreka. Tunaona leo jiji la Mwanza, Mheshimiwa Magufuli amejenga chelezo kikubwa kupita vyote East Africa kwenye bandari yetu cha kujengea meli. Tumeona meli MV Victoria hapa kazi, tumeona Butiama, tumeona Clarias, tumeona kuna meli ile kubwa nyingine inajengwa MV Mwanza hapa kazi tu. Ndani ya miezi minne mitano ijayo utakuwa ukipita barabarani pale Igogo unaona ile gorofa ya meli imeshaanza kutokea. Tunachotegemea biashara za Afrika Mashariki zote kwenye ukanda wa Ziwa zitakuwa zina chanzo chake ni Mwanza, itakuwa ndio kitovu. Kwa hiyo wana Mwanza tujitayarishe. Mheshimiwa Magufuli amejitayarisha tayari, amefanya mambo mengi ya kutusaidia, ya kutubeba, na sisi tumuunge mkono. Tunaelewana? Tumuunge mkono. Kuna mtoto hapa? Wote si watu wazima? Nasema tufanye nini?
Tumuunge mkono. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kama alivyosema mkurugenzi hapa, mradi ulikuwa umesimama takriban kwa miezi 11, lakini sasa hivi umeanza rasmi tarehe 5 mwezi wa 10. Tunategemea utafanyika kwa miezi 18 kuanzia tarehe 5 kuanzia sasa. Na gharama za mradi ni bilioni 20 milioni 739 na 695, na tayari mkandarasi ameshalipwa fedha ya kuanzia tunaita advance, na wataalamu washauri ambao ni OGM wapo hapa tayari na wenyewe wameshalipwa fedha yao. Kwa hiyo kuanzia sasa tunategemea kazi itaenda kwa kasi sana.
Muda ambao tumepewa miezi 18 ambao ni mkataba, tuna uwezo wa kumaliza na tutajitahidi kadri ya uwezo, ikiwezekana tumalize mapema. Na mitambo zimeshaanza kuingia, na baada ya siku mbili tatu kuna mitambo ziko njiani nyingi zinakuja. Naona kuanzia siku mbili tatu hivyo mtaona mabadiliko makubwa sana.